Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya siku safi hayapo kwa fresh popote pale unapoendelea kuifuatilia na kuitazama Longa TV. Your boy Tris Trayson. Nyuma kamera kuna director wangu wa nguvu kabisa Chacha Lito. Leo ni siku nyingine kama nilivyokuambia, lakini nimekuwa blessed sana kuona mmoja kati ya watu ambaye hope wengi mnamfahamu. Brother, mambo vipi?
Safi, niambie mzee.
All Star.
Yeah.
Muda mrefu kidogo bro.
Yeah, sana mzee.
Nataka tuzungumze maisha yako halisi kabisa bro. Swali langu la kwanza nataka nifahamu maisha ambayo ulikuwa unaishi na Sister Fey yale ilikuwa ni real life ama yalikuwa yanakuja baada ya kamera kuwa on, either simu au vinginevyo?
Ilikuwa ni real life.
Bibishana zote zile ilikuwa ni kweli kabisa.
Yeah.
Tatizo la break up wewe pamoja na Sister Fey ni nini hasa?
Mbona nishazungumzia mzee? Unajua ni mambo ya kawaida ambayo yanatokea kwenye mahusiano yoyote na kuna marefu yasiyokuwa na mcha. Kama mliweza kukutana mkajenga mahusiano, basi aminini kabisa kwamba ipo siku mtakuja kuseparate.
Mnapoachana watu wawili, maana kuna mmoja ambaye alianza akamshawishi na mwenzake wakaamua kufikia maamuzi ya kuachana. Si ndio maana yake? Wewe na Sister Fey nani alimwacha mwenzie kabla mjaamua kuachana rasmi?
Mimi ndiye niliyomwacha.
Wewe ndio ulimwacha.
Yeah.
Wewe ndio umesema kwamba ulimwacha Sister Fey.
Ndio.
Wakati mahusiano yanaanza, nani alimapproach mwenzake? Maana siku hizi watu wanaume wanawake sasa hivi kidogo wamejiongeza kidogo, haoni soko kuambia bwana 1 2 3. Nani alianza?
Mimi ndiye nilioanza na mimi ndio nikaja nikamaliza.
Okay, tatizo la kumwacha Sister Fey kwa wewe binafsi kama ulivyomwacha, kama ulivyosema kwamba ndio ulimwacha, ni kwa sababu gani uliamua kumwacha? Alikuwa na kitu gani ambacho labda akikupendeza wewe mpaka kufikia stage ya kumwacha Sister Fey?
Ni mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea ambavyo ni vya kawaida ambavyo vinaweza vikatokea kwa watu wote au kwenye mahusiano yoyote, ndio vikapelekea kwamba ni breakdown.
Kuna kitu nakimisi kwa Sister Fey kwa muda huu ambao mmeachana?
No, hakuna kitu hata kimoja.
Hata kimoja. Yaani zile movies zote ambazo unaziona bro, hujamisi hata kitu kule.
No, hakuna kitu. Tuachane nayo.
Ulikuwa unafanya biashara kidogo, biashara ya mchele bado inaendelea, lakini biashara yako ile.
Mchele niliachaga mbona muda, niliachaga muda. Sema nilikuwa nashughulika na mambo ya ramani za nyumba pamoja na tattoo. Sasa hivi bado nashughulika na tattoo na ramani za nyumba, ila sana sana nimebase kwenye tattoo kwa kipindi hichi. Pia nimefungua biashara na duka la nguo associate mikufu nini, mikufu pamoja na nguo liko Mbeya.
Okay. Okay, labda ikitokea labda mnawasiliana na Sister Fey? Mnawasiliana?
Hapana.
Labda ikitokea kwa kutafuta hapo kwambia bwana Holy Star, hem turudi kama mwanzo bwana. Wewe utafanya nini?
Kurudi haiwezekani, labda kazi tu, yani labda kazi All Star na kazi moja mbili tatu nataka tufanye fresh, tutafanya kwa sababu si biashara bana. Ila kurudiana kuwa na relationship inakuwa sasa hivi hapana. Sasa hivi
Kwenye IG yako ulipost picha nafikiri. Ndio mrithi wa Sister Fey nini yule?
hamna, mambo ya kawaida. Siku ikifika mtajua kila kitu.
Lakini yupo tayari.
Yupo. Ila siku ikifika mtajua kila kitu.
Inaona toka mme break up na Sister Fey kwa kutafuta kabisa kabisa.
Alinitafuta tafuta kipindi fulani cha katikati hapo.
Shida yake ilikuwa nini?
Ama sasa ndio kamuulize yeye mwenyewe. Maana kuna kipindi alinitafutaga tafutaga, sasa hizi hajawahi kunitafuta. So sasa hizi kila mtu na maisha yake. Nashukuru Mungu amefungua saluni, anaendelea na maisha yake, na mimi niko hivi naendelea na maisha yangu hivyo yani.
Lakini kumbe bado unafuatilia. Kama unasema mwasiliani hapo, unasema kwamba wanajua kama kafungua saloni na vitu kama hivyo, na bado mnafuatiliana nyinyi wawili, si ndio?
Hapana, sijafuatilia, si mambo yapo mtandaoni. Ya mi unajua hata kama mtu mlikosana usimuombe njaa, unajua. Ya, so hata akipiga hatua usije ukamkunjia moyo. No, kwa sababu aliyompa riziki sio binadamu mwenzie ila ni Mungu, na huwezi ukapingana na Mungu hata siku moja. Ndio nafurahi kusikia hivyo.
Okay, kwenye mahusiano yako na Sister Fey umesema hujamisi kitu chochote. Labda kuna kitu ambacho nakikumbuka ambacho kimebaki kama alama kwenye akili yako wakati uko naye.
Hapana, hamna chochote.
Hata kimoja.
Hata kimoja.
Ah, brother, hem kuwa mkweli bwana.
Kweli hamna hata kimoja yani. Hakuna.
Okay, tuzungumzie maisha yako baada ya kuachana na Sister Fey. Yalikuwaje? Yaani kitu gani ambacho kilitokea kwa siku za kwanza kwanza baada ya kuachana na Sister Fey? Hizi siku ambazo zilikuwepo. La kwanza kabisa.
Da. Nilikuwa na maisha magumu.
Tunataka kuyafahamu hayo maisha bro.
Da, acheni tu nyie. Da, nilikuwa na maisha magumu sana yani. Kipindi kile nilikuwa sina hata mia yani. Ya sasa kidogo nashukuru Mungu amejalia. Hivi ile kipindi kile nilikuwa na maisha magumu, yani nilikuwa nawaza
Tunachokirudi. Urudi?
nirudi nisirudi. Nikasema ngojea ni never give up. Nikasonga mbele.
Sasa unaposema kwamba baada ya kuachana na Sister Fey ulikuwa na maisha fulani hivi magumu kidogo. Ulikuwa na Sister Fey, kabla hujawa na Sister Fey ulikuwa na maisha na biashara zako, si ndio? Sasa ina maana baada ya kuwa na Sister Fey ndo akaja kuziba vile vyote akaviua mpaka ikafikia stage baada ya kuachana naye kwa na maisha magumu, ama ilikuwaje mzee?
Yaani hata mwenyewe sielewi, ila ndio hivyo hivyo tu ilivyokuwa.
Kwa kifupi Sister Fey ana gundu, alikuwa na gundu kwako, si ndio maana yake?
Tuseme kwa Kiswahili sina maana hiyo, umeona? Sina maana hiyo, ila ni kwamba nilivyoachana. Unajua kuna vitu katika mahusiano mnaweza, au katika licha ya mahusiano au urafiki wote tu ule, mnaweza mkatengana na rafiki yako, kuna mambo yasiendelee, unajua? Kuna mambo yasiendelee. So sio kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwangu basi kiliendelea hivi, no. Kuna vingine viliumba huku, viliumba huku. Kuna mashabiki, unakuta mashabiki wengine, mimi nilikuwa na mashabiki wangu, yeye ana mashabiki wake. So mashabiki wengine wakabaki kwangu, wengine wakabaki kwake, wengine wakabaki yake kwetu kote kote. Yaani vitu kama hivyo, unajua? Yeah.
Alisha kuchiti Sister Fey?
Hilo sijui, labda ukamuulize mwenyewe.
Wewe hujawahi kuhisi chochote kwenye simu yake au labda kwenye maisha yake wakati uko naye?
Nishahisi.
Alikuwa na mtu.
Mambo ya kawaida nishahisi.
Kwa baada ya kufuatilia mtu ulimfahamu alikuwa ni nani? Ulimfahamu huyo mtu baada ya kufuatilia?
Sikufuatilia.
Uliachana naye.
Na niliachana nayo.
Ulikuwa unajua kabisa kwamba hapo namegewa. Ulikuwa unajua kabisa hapa mimi naibiwa.
Hayo mambo siyajui mimi.
Sasa ulijua kabisa kwamba kuna mtu alikuwa naye?
Unajua unaweza ukahisi tu lakini usiwe na uhakika.
Au ndo sababu bro?
No, sio sababu. Sababu ipo nyingine tofauti kabisa. Ila ndio hivyo, tuachane nayo tuongelee mambo mengine.
Unamfahamu mtu anaitwa Amber Rutty?
Amber Rutty.
Eh, Amber Rutty.
Yeah, Amber Rutty namfahamu.
Unamfahamu?
Anachanganyaga Amber Lulu na Amber Rutty.
Mshakutanaga labda maeneo fulani?
Maeneo gani?
Face to face, yani maeneo yote ni face to face, mshakuwa naye?
Amber Rutty? Hapana, sijawahi.
Una chochote cha kumwambia?
Amber Rutty.
Kutokana na video ambazo zinasambaa, video zake za utupu. Bado unazionaga zile video, si ndio? Unazionaga zile video?
Video za Amber Rutty? Zile waga naziona, ndio waga naziona. Waga naangalia. Naangaliaga we, sasa muda mwingine unakuta yani unaanza na wewe kusisimka, yani unasisimka. Leo sasa kwa nini isingekuwa mimi?
Acha masiala.
Yeah, sema ndio hivyo, sema unakosea kujirekodi, unajua vitu kama vile, vitu vizuri. Vitu vizuri.
Unaposema tuweke sawa kidogo hapo.
Yeah.
Unaposema kwamba mpaka unatamani kwa kwamba wewe ndio mhusika anayekuwa anacheza ama mhusika ile Amber Rutty mwenyewe, sijakuelewa hapo bro. Mweka sawa.
Yani unajua unapo mtu kama mtu unapoangalia kile kitu kile, licha hata kama sio Amber Rutty mwenyewe. Yaani unapoangalia kile kitu kwamba watu wawili wanadate, ni lazima mwili ucheze.
Mwili unacheza.
Unakuta watu wengine waga wanakaa tu kudownload vile vitu, kuangalia tu, yani unakuta unacheza mchezo, anachukua sabuni anaenda chooni anamaliza haja zake na nini. Umeona? So ni wanakosea kujirekodi, lakini sasa ndio hivyo, kwa upande mwingine vinatusaidia.
Una comment gani kwake? Comment yote kwake.
Kama anacheza avae maski wasionekane.
Vipi kuhusu Amber Lulu, unamfahamu naye?
Yeah, Amber Lulu naye namfahamu.
Ushakuwa naye face to face, face to face?
Yeah, nishaonana naye sana, nishaonana.
Siku ya kwanza kuona naye ilikuwaje? Hebu tupe kidogo situation ilivyokuwa.
Waga nakutana naye studio, unajua. Yeah, studio unajua wasanii waga tunakutana sehemu nyingi nyingi, studio kwenye events mbalimbali. So Amber Lulu nimeanza kumfahamu kabla hata sijawa Holy Star kipindi kile. Wanakuja kwenye show Mbeya, sisi tunaishia tu kuangalia Amber Lulu, Amber Lulu yule, unajua. Hivyo.
Okay, hivi kati ya Amber Lulu na Amber Rutty, itokee mtu anasema kwamba chague mmoja awe mtu wako, kimaisha girlfriend wako, utampoint yupi?
Sasa wale wote dada zangu.
Kwani Sister Fey kwa dada yako?
No, Sister Fey achana nayo. Yaani wale umesikia, wale wote dada zangu. Umeona?
Kwa uwezo kuwa nao kwenye mahusiano.
Wakubwa wamenizidi.
Sister Fey na yeye sasa kuzidi bro.
Kipindi kile nilikuwaga na wale wakubwa wamenizidi. Tuendelee.
Na maana wewe utamani sample la Amber Lulu pale.
Amna.
Kuna kitu kinakuvutia kwa Amber Lulu?
Kwa Amber Lulu?
Da, naye mtu wangu, naye mwanaume yote utakayemuuliza kuhusu Amber Lulu akikwambia havutiwi, basi huyo sio lijali.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Amber Lulu?
Vingi, jicho, na nili manyonyo, shepu, rangi ya mtoto, yani mashara basi tu yani.
Unakufa kabisa bro.
Sio mi peke yangu, hata mwenyewe unakufa kabisa.
Mimi pia nakufa.
Unakufa.
Sasa mimi nimekufa kweli.
Tuendelee.
Okay, una ndoto gani bro? Labda katika nje ya ndoto sawa, ndoto zako ni nini labda kimziki na maisha yako kwa ujumla?
Na mimi nina ndoto nyingi katika muziki wangu, na ndoto za kuja kufika mbali. Nachotarajia siku moja nje nikisema nisimame stage hivi basi Tanzania nzima ni au dunia nzima jua kwamba Holy Star nani. Pia vile vile na ndoto za kuja kujenga gereza.
Gereza tena, gereza la nini? La kukaa wewe, la kuweka nini? Gereza.
Ya, unajua kila mtu ana ndoto zake katika maisha, afu ndoto ya mtu sijui kaidharau hata siku moja. Mimi na ndoto za kuja kujenga gereza. Yaani naandikwa kabisa pale Holy Star jela.
Kwa nini gereza?
Ya, kwa sababu nimeona wafungwa, unajua ukienda kule gerezani mwanangu, kama hujaikuwa, mimi nishakaa kule, nishaenda kule.
Ushapenda gerezani?
Yeah, nishakaa.
Kilichokupeleka kule majanga yalikuwa ni yapi?
Mambo ya kawaida tu, yani hauwezi ukawa mwanaume au mwanadamu bila kukosea, unajua. Kwa mazingira kule gerezani mwanangu sio kabisa. So na mpango nikija kupata hela, Mungu akinisaidia, nije nijenge bonge moja la gereza ambapo hata mfungwa akifungwa aseme nataka nikafungwe kwenye gereza la Holy Star. Unajua? Kwa hiyo kuna mazingira mazuri, hata chakula anachopikiwa kiwe nini? Kiwe kizuri, sio mfungwa unakaa unajutia kukaa gerezani. Inabidi muda mwingine mfungwa unafungwa unafurahia kukaa gerezani, unajua?
Sasa mwanangu, huoni kama ulikuwa unatengeneza wani wafungwa kwa watu kuendelea kukaa mtaani kama gereza kikiwa hivyo mzee?
Maana wenyewe ni binadamu wenzetu wale, unajua?
Kwa nataka waishi vizuri wale vizuri nini?
Ya, wakae magereza kama ya nchi za nje, Ulaya.
Mbona mimi mwenyewe pia kama hivyo nitakaba mzee, niende huko.
Hiyo ni juu yako.
Wako ambao umesema umeamua tena kuingia deep kwenye muziki. Una management kwanza?
No, management kwa sasa hivi sina. Management kwa sasa sina. Nilikuwa nayo tukazinguana hapa na pale ikawa hivyo.
Hilo una mpango kuwa na management nyingine?
Yeah, of course, na bado natafuta management nyingine ambayo itakuwa serious kwenye mziki wangu na yenyewe na yenyewe iwe serious kwenye mambo yake.
Wale kwa noma la kwanza wakuwa serious, si ndio?
Ni mambo tu ya hapa na pale, unajua katika kazi kuna vitu fulani vinaweza vikaendelea nikashindwa kufika mbali, unajua.
Labda kitu gani ambacho ungependa management yako kifanye kwako ili muziki wako uweze kustep?
Mimi ni promotion tu basi. Promotion.
Kupromote kimuziki kivipi?
Promotion peke yake tu. Yaani hata management ikitokea leo kusema kwamba Holy Star hangaikia video, hangaikia audio, hangaikia maradhi yako, hangaikia, yani hangaikia kila kitu kilicho chako, sisi tunasimamia promotion tu. Fresh.
Kuna msanii Bongo Flava ambaye ushawaza kwamba kufanya naye collab, labda uishi kufanya naye collab ya?
Yaani
Kuna msanii Bongo Flava ambaye unaishi kufanya naye collab baada ya kuanza muziki tena kuingia deep kwenye muziki wako?
kwa sasa hivi. Yeah, wapo wengi wengi.
Kama nani tuweze kufahamu?
Wote.
Wote.
Wote yani.
Labda ukipata time labda msanii gani? Oh, no, sio ukipata time. Tuzungumza mtu aliyekuinspire kwanza kufanya muziki. Wewe nani?
Alikiba na Diamond.
Alikiba na Diamond. Ndio watu pia ambao unawishi kufanya nao kazi, ndio maana.
Wote.
Okay, tuachane na Alikiba, mtu aliyekuinspire, labda ukipata time yako ukiwa fresh, ni msanii gani ambaye unapenda kumsikiza sana? Ni kwamba ni moja tu, kwamba ni kila ngoma ukisikia tu katoa ngoma lazima kwanza ukacheza na link pale juu.
Nili Mario.
Mario.
Yeah.
Una champion ni sauti yake ama maudhui yake au nini?
No, sio sauti yake wala maudhui yake. Yaani kuna mashairi yake waga yananiingia sana, mashairi yake, kuna baadhi ya mashairi nikisikiliza yananiingia sana, ndio maana napendaga kufanya kumfuatilia sana sana.
Tuzungumzie kidogo maisha ambayo yalikuwepo wakati kuna Sister Fey, labda watu ambao walikuwa wanakuzunguka kwa ujumla walikuwa wanachukuliaje? Kwa sababu kidogo mmepishana kiheji, walikuwa wanachukuliaje? Kwa pande zote mbili, upande wako na upande wa Sister Fey.
Hiyo sijajua wenyewe walikuwa wanachukuliaje, maana sisi kwa nini wanatuchekea tu.
Haje kutokea mtu labda akakunja family member kwamba mbona imekuwa hivi labda.
Hata siku moja. Ni mambo ya kawaida kwa sababu mimi ni mtu mzima, unajua. Mimi ni mtu mzima.
Okay, huyo shemeji yetu mpya tuzungumze kidogo kwa undani kidogo. Hatuwezi kumfahamu hata jina bro, labda ni mtu maarufu labda.
No, jina mwezi mkamfahamu, ila nyie mlichokiona ndio hicho hicho.
Ila ni maarufu.
I don't know, sijajua, ila mwili wake simeuona. Mwili wake ni ule.
Ila sura kumuona mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 ndio mtakuja kuiona sura.
Tarehe 10 mwezi wa 10.
Yeah, so save date. Tarehe 10 mwezi wa 10 ndio mtaiona sura yake.
Okay, sawa. Kitu ambacho labda kwa Sister Fey, nirudi kwa Sister Fey kidogo. Katika mwili wa Sister Fey, kitu gani ambacho kiko kinakuvutia zaidi kwake?
Hamna kitu.